Tuombe. Ee Mungu, kwa majaliwa yako yasiyoelezeka ulipenda kumteua Mtakatifu Yosefu awe mume wa mama mtakatifu sana wa mwanao. Tunakuomba ili tunayemheshimu kama mlinzi wetu hapa duniani awe mwombezi wetu huko mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya ya 4 hadi ya 8. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa. Ijapokuwa haukunijua, mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa haukunijua, ili wapate kujua kutoka mawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuihukuru giza.
Mimi nitafanya suluhu na kuhukumu ubaya. Mimi ni Bwana ninayetendaye hayo yote. Dondokeni enyi mbingu kutoka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunike, ili kutoka wokovu nayo itoe haki, ikame pamoja.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliyoipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyoyahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kwamba Kristu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kwamba alimtokea Kefa, tena wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500, akamtokea Yakobo Tena na mitume wote na mwisho ya watu wote alinitokea mimi, ili kuitwa mtume, kwa sababu hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo tunavyoamini. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu.